Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, uhamisho, utenguzi na kumpangia kituo balozi, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka. Uteuzi, uhamisho, utenguzi na kupangiwa kituo balozi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na wenye ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kabudi alikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwangilwa mbunge amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kwenda kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange amehamishwa kutoka ofisi ya makamu wa rais kwenda kuwa naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu. Balozi Ali Jabiri Mwadini ameteuliwa kuwa katibu wa rais. Dr. Evelini Wilbrod Mnisi ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Angela Kizigha ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Angela Kizigha ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi Said Othman Yakubu amepangiwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Ufaransa, na uteuzi wa Daktari James Andilile Mwainyekule, mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, ametenguliwa na atapangiwa majukumu mengine.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.